Jambo letu liweze kuendelea.
Naam, asante sana wenzangu studio. Ni katika uzinduzi wa taasisi hii ya Pink Foundation ambapo tayari mgeni rasmi amechukua dhima ya kuweza kuizindua taasisi hii katika siku hii ya leo.
Jamani, naomba tu niwaambie hili jambo linaenda viral, msichukulie poa, hili jambo linaenda viral. Tuko na media personnel hapa, lakini baada ya hapa tutakuwa na historia ya kumbukumbu kwenye social media, tutawafahamisha hapo baadaye.
Ni Katibu Mkuu Mstaafu Wizara ya Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Christopher Kadio ndiye aliyekuwa na dhima hii na tayari yuko mbele yangu. Furaha kubwa sana kukutana nawe leo na hongera kwa dhima hii ya kuizindua The Pink Foundation leo.
Nakushukuru sana, asante sana.
Ndio. Kwa kile ambacho umekisikia kutoka kwa mwenyeji wa tukio hili na namna ambavyo watakavyofanya katika kuwasimamia wanawake, una kipi cha kuzungumza na mtazamaji wa UTV wakati huu?
Mimi ninaweza kuwapongeza sana wale ambao wamekuja na wazo hili, hawa The Pink Foundation, ya kuweza kusaidia jamii ya wanawake. Nakubaliana kabisa na ndoto zao na malengo yao kwamba tutakapoweza kuwasaidia na kuwapa fursa wanawake, tutakuwa tumesaidia jamii kwa kiasi kikubwa na itapiga hatua za kutosha katika maendeleo ya jamii.
Kwa zama tulizokuwa nazo, ikiwa mwanamke amepewa nafasi kubwa katika nyanja ya kiuchumi, nayo pia unaizungumziaje?
Kabisa. Wanawake wakiwezeshwa na wakipewa stadi za kuweza kujiwezesha kiuchumi, nina hakika watoto watafaidika, wanaume watafaidika na jamii nzima kwa ujumla itafaidika, na tutakuwa tumeweza kukuza uchumi wa nchi yetu, lakini pia tutakuwa na afya bora zaidi na mambo mengi ambayo yatakaweza kupatikana kupitia wao.
Watanzania watakutazama hivi sasa kupitia UTV, unawaambia nini kina mama, ikiwa The Pink Foundation leo ameonyesha kumshika mkono mwanamke?
Mimi nataka tu kuwapa moyo kwamba tuunge mkono The Pink Foundation kwa jitihada zao wanazofanya za kuweka mabadiliko katika jamii, lakini tuunge pia mkono jitihada zozote zitakazofanyika zinazofanana na hizi za kuweza kumsaidia mwanamke ili jamii yetu ya Kitanzania iweze kupiga hatua.
Nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Morning Trumpet, katika wakati wetu huu ni Katibu Mkuu Mstaafu Wizara ya Mambo ya Ndani, tumeweza kumsikia Bwana Christopher Kadio, na sasa ni wakati wake Madam Brigitha Tarimo. Yeye basi ni miongoni mwa waasisi wa The Pink Foundation hapa akiwa na furaha kweli kweli, bila shaka katika hilo. Labda tuambie madam, ipi furaha yako leo kwa tukio hili kubwa?
Kwa kweli niseme kwamba namshukuru Mungu sana kwa kuwa tumefanikisha hii ambayo imekuwa ni ndoto ya muda mrefu sana, kwamba tumeshafanya ujasiriamali, lakini pia baadhi yetu ni walimu wa ujasiriamali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo tunatamani tuwafundishe wanawake wenzetu ujasiriamali, lakini pia tunaamini kwamba watu wakiweza kiuchumi wataweza kusimamia vitu vingine. Pamoja na kufundisha uchumi, tutawafundisha pia kuhusiana na life skills, watu wajue ujuzi wa maisha kwa Kiswahili, kwamba watu waweze kujisimamia katika maisha yao, hususani wanawake, kwa sababu wao ni jeshi kubwa na ndio wanasimamia jamii kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiwainua wanawake, basi Tanzania yetu itafika mbali zaidi na zaidi.
Mtazamaji anaweza akajiuliza kwa nini wazo hili la kuwa na taasisi hii ya The Pink Foundation?
Wazo hili la kuwa na taasisi ya The Pink Foundation kwa kuwa tayari tuna ujuzi wa kuweza kufanya hili ambalo tunataka kulifanya, kuwasaidia wanawake katika swala zima la elimu, na uwezo tunao. Kwa hiyo ni dream yetu kuona wengine waanzie sehemu fulani, wasijitafute sana kama wengine ambavyo tulishawahi kufanya, lakini wakishapata maarifa fulani wataweza kuanzia sehemu ya juu kidogo na wataweza kusimamia biashara zao na hata familia zao katika ustadi na standard tofauti na bila kupata mafunzo yetu.
Wito wako ni nini sasa ikiwa tayari uwanja na ukumbi wa wanawake leo kupitia The Pink Foundation umezinduliwa rasmi?
Wito wangu ni waombe wadau wote wa wanawake, serikali, ni waombe mashirika mbalimbali yanayojihusisha na kusaidia jamii, tuungane pamoja, tuinyanyue jamii yetu ili tuweze basi kufikia malengo ya kumsaidia mwanamke Mtanzania.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante. Bibi, unaitwa nani na mbona upo katika tukio hili leo?
Asante. Kwa majina yangu naitwa Rosie Mbwiliza, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mjasiriamali mdogo ambaye ndio nachipukia, bado najishughulisha na uokaji wa keki.
Okay.
Yes, nipo katika tukio hili kwa sababu kama ambavyo tukio linajieleza ni Pink Foundation, ni kitu ambacho kinadili sana sana na wanawake na mabinti, kwa sababu mimi pia ni msichana, naona nimepata nafasi ya kushiriki katika tukio hili. It's a very good platform for us wasichana ambao tumepata nafasi ya kusoma, lakini pia tumepata nafasi ya kujihusisha katika shughuli za ujasiriamali. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri sana kwetu kwa sababu tunapata elimu juu ya ujasiriamali, pia inatujengea connection, inatujengea confidence, inatutanua uwezo wetu wa kufikiria na kufanya vitu mbalimbali. Kama unavyoona sasa hivi jamii yetu inatuhitaji tujue vitu vingi zaidi mbali na vitu ambavyo tunavifanya darasani au katika elimu.
Asante sana.
Haya, nashukuru.
Okay, na unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Salome Emmanuel Lema, niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma Sociology in Health. Ndio, na leo nimepata nafasi ya kushiriki katika opening ya Pink Foundation. Ndio, nimekuja kwa ajili ya kupata maarifa na ujuzi kuhusiana na biashara pamoja na maisha, kupata connection ya nimefurahi sana kushiriki katika foundation hii, na ni fursa pia kwa wanawake sisi kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na biashara. Baada pia ya elimu pia tunajifunza biashara na vitu vingine tofauti. Ndio.
Ni hayo ambayo tumeweza kukusanyia hapa katika ukumbi huu wa Study Lounge, Chuo Kikuu hapa Dar es Salaam. Narudi kwenu kwa mwendelezo wanayojiri wakati huu wa Morning Trumpet.